Joshua Makondeko, bonge la baba.
Hebu niambie mama, ibada ya leo kitu gani kimekufurahisha?
Ibada ya leo imekuwa njema kabisa, ni ya baraka mno. Tumeshuhudia matendo makuu ya Bwana Yesu.
Wewe siku ya leo kwenye ibada hii ni kitu gani ambacho umekishuhudia kimekuweka mdomo wazi kwenye ibada ya leo?
Kwenye ibada ya leo kwa kweli watu wameponywa, tumepokea. Baba ametamka baraka zisizokuwa za kawaida, ametumia vifaa vya kinabii kuwachimbia makaburi maadui zetu. Kuna kijana aliyetoka uchi nyumbani kwao, alipofika hapa kwa nabii muuaji akamwambia avuke mto Jordan, akavuka jinsi alivyo. Baba akasema nitamvalisha nguo. Baada ya kuvuka mto Jordan na pia akamvalisha nguo, akawa amepona ukichaa na yuko mzima sasa.
Amen. Asante sana. Asante sana mama, Mungu akubariki. Mzee, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hebu niambie ibada ya leo unaionaje ile ibada ya leo?
Ibada ya leo inashangaza, kuna matukio ya kuponywa na uponyaji umefanyika, watu wamekombolewa, na tunamshukuru Baba yetu aendelee kutukomboa, aendelee kutuweka katika hatima ambazo zitakwenda kutukomboa na kutuleta katika mafanikio ambayo kila familia itakwenda kujivunia, kwa kuwa tuna baba yetu ambaye siku ambayo nitapata muda wa kushuhudia nategemea kumpa jina ambalo yeye sio Sniper One, anakwenda kupewa jina yeye ni ballistic missile, ambayo ni bomu ambalo halina uchawi. Watu ambao wametembea kwenye makanisa mbalimbali na wapa ujumbe waweze kufika mahali hapa kwa baba yetu Nabii Joshua Makondeko au Nabii Muuaji, ambaye kwa mimi ninayeongea hapa amenifanyia mambo makubwa. Nimefika hapa nikiwa mfu, lakini mpaka leo naongea ni mzima na nitaendelea kusimama katika madhabahu hii. Kwa hiyo yeyote ambaye ana shida, ana tatizo limeshindikana popote pale, aje hapa, kwa sababu huyu sasa ni bomu ambalo huwa halishindi chochote.
Kwa maana wewe ulipofika ulikuwa umekufa, akakufufua, akakutoa kwenye jeneza, mpaka sasa hivi wewe ni mzima.
Mimi nilikuwa nimebakiza siku 4 tu za kuishi. Nilibakiza siku 4 za kuishi.
Na nabii akafuta mauti na sasa ni mzima.
Nabii akafuta mauti na mpaka leo ni mzima. Na hata wale wanaotegemea, watu walikuwa wananiuliza mbona hujafa, tunategemea tule maharage. Nikawaambia nabii wangu ameshaniponya, ameshafuta mauti, na mimi nitaendelea kuwa mzima.
Asante.
Lakini nawashuhudia wote wenye shida wafike mahali hapa. Hapa ndio penye furu uponyaji.
Amen. Asante sana babangu na Mungu akubariki. Unaitwa nani?
Naitwa Ana,
Ana. Ana, unatokea wapi?
natokea Mbezi.
Hebu niambie Ana, kwenye ibada ya leo miujiza uliyoiona ambayo imekushangaza.
Mingi sana imenishangaza, ni wengi.
Watu walioponywa. Umeona mtu aliyeponywa nini ambaye unaweza ukataja?
Aliyekuwa kichaa ameponywa, ndiyo,
Aliyekuwa kichaa ameponywa. Na yule bibi ambaye alikuwa na tatizo la pingili za mgongo, nabii akamtoa ile mkanda, naye akapona.
na yeye ameponywa,
Na yule mwingine ambaye alikuwa hawezi kuongea miaka 10, naye ameongea.
naye ameongea.
Kuna mtu anakusikiliza ambaye ana matatizo kibao na ameenda makanisa mengi, unamwambiaje?
Namwambia ahudhurie hapa kanisani kwa nabii muuaji. Hapa kuna kila kitu, majibu yake yako hapa, mradi uwe na imani tu, kila kitu kinawezekana, hakuna lisilowezekana hapa kwa nabii. Maana huyu ni fire zaidi ya fire. Amen.
Amen. Kwa hiyo watu waje wafunguliwe na watu waje wafunguliwe.
Waje wafunguliwe, baraka zao ziko hapa, kazi zao ziko hapa, watoto wao wako hapa, waume zao wako hapa.
Kwa maana hakuna anayekuja kwa nabii Muuaji akabaki na tatizo lake.
Hapa unaingia bure, unatoka na faida.
Asante sana dada, Mungu wa nabii Muuaji na akubariki na muujiza wako umekuwa permanent. Amen. Amen. Ngoja niongee na dada huyu hapa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Zawadi Kasimu.
Zawadi Kasimu, hebu niambie wewe ulikuja kwa nabii Muuaji ukiwa na tatizo gani?
Tatizo la HIV.
Ulikuwa na ugonjwa wa HIV. Hebu niambie baada ya kufika kwa nabii Muuaji na nabii kukuombea na kurudi nyumbani ukaenda kupima HIV, ulikuta bado ipo ama ulikuwa umepona?
Imeisha, imeisha kabisa.
Ulikuwa umepona kabisa. HIV ulikaa nayo kwa muda gani?
Miaka 6.
Miaka 6.
Unaumwa HIV, lakini Nabii Mwaji akakuponya.
Kabisa.
Na hebu niambie sasa, kwenye ibada hii ya leo ambayo wewe umehudhuria, ni miujiza ambayo umeiona watu wametendewa leo, hii ni miujiza gani?
Miujiza, kuna baba alishika magongo pale kaacha magongo, na kuna yule mama aliyeugua pingili za mgongo kwa muda wa miaka 7 kaacha, amepona kabisa.
Amepona. Na bila kumsahau yule kichaa aliyemnyonga dada yake.
Na yule kichaa aliyemnyonga dada yake, baada ya kupokea uponyaji kapona kabisa, ni mzima, yuko vizuri.
Yuko vizuri. Na yule aliyekuwa haongei miaka 10
naye anaongea, kapokea uponyaji.
Asante sana Zawadi, Mungu wa Nabii Mwaji aliyekuponya na kubariki, na mipango yote imekuwa sawa. Amen. Unarudi nyumbani kwa shangwe, kwa furaha. Amina.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.